الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة وأهلها في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, pia kutaka sala na salamu zimwendee mtume wake mbora, naye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia kutaka sala na salamu ziwaendee masahaba wake ambao ndio walibeba jukumu baada ya mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuifikisha dini yetu hii mpaka ikawa imetufikia sisi hivi leo. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja ni shuhuda katika kile anachokiona na kile anachokifahamu kwamba sisi tayari tupo ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kunapatikana mabora mbalimbali, mwezi ambao ameujalia Allah tabaraka wa taala baina ya miezi 12 kwamba mwezi wa Ramadhani uwe ndio mwezi ambao ni maalumu kwa ajili ya waja wake kuufunga mwezi hali ya kuwa ni mkamilifu. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili la funga wanalielezea alulama ridwanullahi taala alaihim ajma'in, wanaeleza maulama kupitia ufahamu wa wema waliotangulia masahaba na matabi mpaka kutufikia sisi hivi leo kwamba hii ibada ya saumu Allah tabaraka wa taala ameielezea katika kitabu chake kitukufu cha Qur'an, lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea ufaradhi wake, uwajibu wake, ulazima wake. Ameeleza jambo hili Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi zake. Lakini bali na mafundisho haya ya Qur'ani na Sunna, bali wamekubaliana wanazuoni, bali wamekubaliana Waislamu wote kwa ujumla, ambao wamesoma na ambao hawajasoma, imradi tu wawe na akili salama, wamekubaliana juu ya ufaradhi na ulazima wa hii funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anaielezea Allah tabaraka wa taala kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba enyi mlioamini mmefaradhishiwa nyinyi funga ya mwezi wa Ramadhani kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu. Hivi Allah tabaraka wa taala akatuonyesha kwamba hili jambo la sisi kufaradhishiwa na kulazimishwa kwamba yatakikana unapokuwa umeingia mwezi wa Ramadhani tufunge Mwezi huu wa Ramadhani Allah anatujulisha kwamba hilo sio jambo geni kwenu ninyi ummati Muhammad, kwa sababu ni jambo ambalo lilifaradhishwa hata kwa zile nyumati ambazo zilizokuwa kabla yenu. Kama vile tunavyofahamu kwamba Baitullahi al-Haram, nyumba tukufu ya Allah tabaraka wa taala, ilikuwa ikitekelezwa ibada ya hija, na ibada hiyo ya hija haijaanza kwetu sisi, bali imeanza tangu na tangu, tangu zama hizo za manabii waliokuwa kabla yetu, mpaka wanaelezea ulama toka katika kipindi cha baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo sio jambo geni kwetu sisi, sio jambo ambalo limeanza katika umati Muhammad, bali ni jambo ambalo limeanzishwa au bali ni jambo ambalo amelifaradhisha Allah tabaraka wa taala toka katika zawale waliokuwa kabla yetu. Lakini Allah tabaraka wa taala akaelezea sababu ya kufaradhisha hii funga, kama vile ambavyo sisi wanadamu mara nyingi huwa tunataka kujua hekima ya vitu mbalimbali, kwamba hili jambo tumeharamishwa tusinywe pombe, hekima yake ni nini? Hili jambo tumefaradhishwa, hekima yake ni nini? Sasa Allah tabaraka wa taala akaelezea kwamba hekima yake la'allakum tattaqun, lengo ni ili nyinyi muweze kuwa wacha Mungu. Na neno attaqwa wanalielezea ulama, attaqwa kwamba ucha Mungu, antaj'ala bainaka wa baina iqabillahi, kwamba ni kitendo cha wewe kujalia baina yako na baina ya adhabu za Allah tabaraka wa taala wiqaya, umejalia kinga ambayo itakuwa ni yenye kukuzuia wewe na adhabu za Allah tabaraka wa taala. Lakini takwa kwa lugha yetu ya Kiswahili tunasema ili muweze kuwa wacha Mungu, bimaana inakuwa ni lile jambo ambalo limeamrishwa na Allah tabaraka wa taala, bimaana ili tuweze kuelekea maamrisho ya Allah tabaraka wa taala na ili tuweze kuyaepuka makatazo ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea ufaradhi uwajibu wa funga katika hadithi ambayo ameipokea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala, Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, na hadithi katika riwaya iliyo katika Sahih Muslim ambayo haijapokelewa pia na Abdullah ibn Umar. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, buniya alislamu ala khamsin, umejengeka Uislamu kwa mambo matano. Na sote tunafahamu kwamba tunaposema nyumba imejengeka kupitia vitu vitano, bimaana ikiwa kitu kimoja kitakosekana katika nyumba, basi nyumba hiyo inakuwa haijajengeka, nyumba hiyo inakuwa si nyumba timilifu na haiwezi kuitwa kuwa ni nyumba. Hivyo Uislamu umejengeka kwa mambo matano. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, shahadatu an la ilaha illa Allah. Jambo la kwanza ni kushuhudia ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala peke yake. Ibada zetu mbalimbali tuabudu kwa kuzielekeza kwa Allah tabaraka wa taala, tusiabudu kwa kutaka kuonekana, tusiabudu kwa kuwatii waganga, tusiabudu kwa kuwatii mashaitani, tusiabudu kwa kuwatii majini na wengineo, bali tuabudu kwa kuelekeza ibada zetu kwa Allah tabaraka wa taala. Pia wa iqamu sala, ibada ya pili ni kusimamisha swala. Wa itau zaka, na ibada ya tatu ni kutoa zaka ambavyo ameturuzuku Allah tabaraka wa taala, pia kutoa sadaka ya vile ambavyo ametujalia Allah tabaraka wa taala tunavyovimiliki katika ziada ya vile ambavyo ametupa Allah tabaraka wa taala. Lakini zikaja riwaya mbalimbali zikasema wa hajjul bait, na kuhiji nyumba tukufu ya Allah tabaraka wa taala, kisha zikamalizia kwa somo Ramadhani na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini zikaja riwaya zingine zikataja wa saumu Ramadhani na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha ndo zikamalizia wa hajjul bait man istataa ilayhi sabila, na kuhiji nyumba tukufu ya Allah tabaraka wa taala kwa ule ambaye ana uwezo wa kuhiji nyumba hiyo tukufu. Kwa katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam pia akaonyesha kwamba katika mambo ambayo yanaujenga Uislamu, bali ulama wakaelezea ndiyo nguzo za Uislamu, Bimaana ikikosekana nguzo moja katika hizi nguzo tano, basi Uislamu hauwezi kuwa ni Uislamu uliokamilika na hauwezi kuitwa Uislamu. Mtume alayhi salatu wassalam, jambo la nne katika nguzo za Uislamu akataja ni wasaumu Ramadhan, kwamba ni funga ya Ramadhani. Na pia wamekubaliana wanazuoni kwa madhehebu zote nne, kuanzia madhehebu ya al-Imam Shafi'i, madhehebu ya al-Imam Ahmad bin Hanbali, madhehebu ya Imam Anas ibn Malik, Malik ibn Anas, na madhehebu ya Imam Abu Hanifa an-Nu'man. Yote madhehebu yamekubaliana juu ya ufaradhi na ulazima wa funga Ramadhani kupitia yale ambayo wameyasoma katika Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali Waislamu sote kwa ujumla tumekubaliana juu ya ufaradhi na ulazima wa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia wakatuelezea anna man ankara faradhiyata saumi Ramadhan, kwamba yule ambaye atakayekataa, atakayepinga ule ufaradhi, ulazima wa mwezi mtukufu Ramadhani, basi mtu huyo fahuwa murtaddun kafirun, mtu huyo atakuwa ni mwenye kuritadi, atakuwa ni kafir, bimaana atakuwa ametoka katika dini ya Uislamu. Sasa akiwa ametoka katika dini ya Uislamu, ni jambo gani atakikana kwa kiongozi wa daula, msimamizi wa watu hao? Bimaana pindi ambapo nchi inapokuwa ipo katika sheria ya Kiislamu, atapokuwa amejulikana kwamba mtu fulani ameritadi kwa kukataa nguzo katika nguzo za Uislamu ambao ni saumu ya Ramadhani, basi mtu huyo ulama anaelezea yustatabu, basi atatakiwa atubie, bimaana atafatwa na wale wawakilishi wa kiongozi, ambaye kiongozi ndiye mtawala wa sheria hiyo iliyopo katika nchi ya Kiislamu. Wale wawakilishi watamwambia, bwana, imetufikia taarifa wewe unakataa na unapinga uwajibu wa mwezi wa Ramadhani. Sasa kiongozi ametuamrisha tukulazimishe wewe au tukujulishe kwamba wewe yatakikana utubie juu ya jambo hili, kwa sababu Allah amefaradhisha, amesema ni lazima, lakini wewe umepinga au umesema si lazima. Kwa hiyo tunakupa onyo, yatakikana utubie kwa dhambi lako hili. Kwa hiyo yustatabu, atatakiwa atubie. Wa illa fa in qabila fadhalika. Sasa ikiwa atakubali kutubia, bana, nilikosea, nilikuwa sifahamu, au ni sheitani alinichezea mpaka nikatamka maneno yale, basi ikiwa atatubia na kurejea, basi hilo litakuwa ni jambo la kheri na ndiyo jambo ambalo latakikana kwa Muislamu. Wa illa, na ikiwa si hivyo, akakataa kutubia na akaona iko sawa katika kupinga ule uwajibu wa mwezi wa Ramadhani, basi mtu huyo kutila, atatakikana auawe, na pindi ambapo atapokuwa ameuawa hatozikwa katika makaburi ya Waislamu na wala mazishi yake hayatosimamiwa na Waislamu, kwa sababu mtu huyo atazingatiwa amekufa hali ya kuwa ni kafiri kwa kukataa waziwazi jambo ambalo amesema Allah tabaraka wa taala kuwa ni lazima jambo hilo. Sasa hii saumu ya Ramadhani au hii funga ya Ramadhani ni nini maana ya funga? Ulama wanaelezea kwamba mtu anaposema mimi nimefunga kwa lugha ya Kiarabu, as-sawmu bi maana al-imsak anil fi'l, ni kujizuilia kunako kitendo. Yani bimaana wewe yawezekana ukakataa kuzungumza hivi leo, ukamwambia ndugu yako ana saim, kwamba mimi ni mwenye kufunga, bimaana ukusudia ana saim anil kalam, mimi ni mwenye kujizuilia kuzungumza, kama alivyokuwa mama Isa alayhi salam, Maryam, pale ambapo aliporejea kwa watu wake hali ya kuwa ana mimba, kisha wakashangaa lile jambo, vipi anakuwa ana mimba huyu hali ya kuwa akiishi msikitini? Hii mimba ameitolea wapi? Bimaana kama ni machafu aliyafanya ndani ya msikiti. Kisha akasema kupitia maelekezo ya Allah tabaraka wa taala alipomwelekeza kwamba ikiwa yeyote katika watu wako watakusemesha, faquli inni nadhartu lirrahmani sawma, basi sema mimi nimeweka nadhiri kwa Mola wangu kwamba mimi ni mwenye kufunga, falan ukallima alyawma insiya, hivyo mimi sitamsemesha mwanadamu yoyote. Kwa bimaana saumu pale ilikuwa ni bana amejizuilia kufunga. Sasa pindi tunaposema as-saum, funga, kwa mujibu wa dini yetu hii ya Uislamu, inakusudiwa jambo gani? Ulama wanaelezea al-imsaku anil akli washurbi, kwamba ni mtu kujizuilia Kunako kula na kunywa, waljimai, na kufanya tendo la ndoa, wasairi almufattirati, na pia ni kujizuilia kunako vyote vyenye kufunguza, yauman kamilan, siku iliyokuwa kamili. Kwa vikitajwa vile ambavyo ni vyenye kufunguza sawa sawa, vitakuwa ni vitu ambavyo katika vilaji, katika vyenye kuliwa, au vitakuwa ni katika vitu ambavyo ni vinywaji, au na maneno mbalimbali yaliyokuwa machafu, kusengenya, kutusi, kufanya mambo yasiyokuwa na maana, mapool tables, kucheza draft na mengineyo. Haya yote ni ambayo yatakikana mtu ajizuie nayo. Kwa atajizuia na mambo hayo min tulu'i alfajri sadiq, tokea kule kuchomoza alfajiri ya kweli. Kwa maana alfajiri zinagawanyika aina mbili. Kuna alfajiri ambayo mtu akiiona anaweza akajua ni alfajiri kutokana na hali ya hewa ilivyo, katoka nje akaona mwezi, akakuta nje kumeng'aa, kwa akajua alfajiri imeingia, kumbe kiuhalisia alfajiri bado haijaingia. Kwa hiyo ajizuilie tokea kuingia alfajiri ya kweli, na mambo hayo katika nyakati hizi yamerahisishwa kutumia saa na mida mbalimbali. Ila ghurubi shams, mpaka kuzama kwa jua, muda 99, kwa kipindi cha muda wa 29, kwa kipindi cha muda wa siku 29 au 30, au kwa kipindi cha muda wa siku 30, kama vile ambavyo zimepokelewa hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili hivyo maulama sasa walipoelezea maelezo haya kwamba ni mtu atakikana ajizuie anil akli wa shurbi, ajizuie kunako kula na kunywa, kwa sababu jambo la kula na jambo la kunywa ni katika mambo ambayo yanaleta shahwa, yanaleta matamanio katika mwili wa mwanadamu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea yule ambaye hana uwezo wa kuoa basi akithirishe sana kufunga, kwa sababu kufunga kuna mzuilie na mambo haya ya kula na kunywa ambayo humsababishia kuwa na matamanio na kuyaendea maasi. Lakini pia alivyosema ulama wa imsaku anil jimaa, kwamba saumu pia ni kujizuilia kunako kufanya tendo la ndoa. Kwa hapa aliyokatazwa ni shahawatul farji, ni matamanio ambayo yanapatikana katika tupu. Lakini pia jambo lingine ambalo tunalolipata katika maelezo haya ya namna ya kuidadavua saumu kwamba ni kujizuia, kwamba lazima katika saumu ipatikane jambo la nia, kwamba lazima katika saumu ipatikane jambo la nia, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniya, na katika riwaya nyingine innamal a'malu binniyat, kwamba hakika matendo yote hulipwa kwa kutokana na nia. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man lam yubayyiti sawma fala sawma lahu, kwamba yule ambaye hatoilaza saumu hali ya kuwa amenuia, bimaana yule ambaye atakayedirikiwa na alfajiri hali ya kuwa ule usiku hakuweka nia ya kufunga, fala sauma lahu, basi mtu huyo hatakuwa na funga. Bimaana kana kwamba yani kama kuna mtu mpaka hivi sasa hakuweka nia ya kufunga hii siku ya leo mpaka alfajiri ikawa imechomoza, basi mtu huyo anahesabiwa hana funga. Lakini je, la wajibu kwake yeye ni lipi? La wajibu kwake yeye yatakikana ajizuie mpaka jua lizame, lakini hii siku hatoihesabu kwamba ni miongoni mwa zile siku alizozifunga. Sasa nia inapatikana vipi? Au nia inakuwaje kuwaje? Kuna mambo mbalimbali ambayo yanasambazwa na kuelezwa, bali ni katika mambo ambayo yanawatia ugumu Waislamu, ni katika mambo ambayo yanawafukuza Waislamu katika ibada mbalimbali. Na jambo hili ni atalaffudhu binia, ni watu kutamka nia. Kuna watu mbalimbali katika misikiti huko huwa wananuizana, na manuizi yale baya zaidi, Muislamu anaitakidi asiponuizwa au asiponuia swaumu yake ile si funga, yani anaona hajaweka nia kwa kutamka matamshi yale. Lakini as-sahih, jambo lilokuwa sahihi, an-niyatu mahalluha alqalb, kwamba nia pahala pake ni moyoni.
Nia pahala pake ni moyoni, kama vile ambavyo kila mtu ni shahidi wa nafsi yake. Hakuna mtu ambaye ametoka alikotoka, ima iwe ni nyumbani au iwe ni sehemu yake ya kazi, akawa anatoka huko anasema nanuia kwenda msikitini. Sote ni mashahidi kwamba hakuna yoyote ambaye alitamka manuizi haya. Lakini je, hichi kitendo cha kuja msikitini unaitakidi Allah anakulipa? Ndiyo, unaitakidi kwamba Allah anakulipa kwa kitendo hichi cha kheri. Hivyo ndio hivyo hivyo wewe ambaye uliweka nia katika nafsi yako pale ambapo ulipofuturu ile siku ya jana, weka nia kwamba kesho insha Allah nitafunga nitapokuwa na afya njema, kwa kuwa maadamu hujatamka, kwa sababu atalafudhu binnia bid'a, kutamka nia jamani ni jambo ambalo ni la uzushi, halikufanywa na Mtume. Hebu wewe fikiria, kweli inawezekana kabisa? Yani Mtume aliwakusanya maswahaba wakina Abu Bakar, wakina Umar, wakina Abu Huraira na wengineo, kweli akawa anawaambia kwamba semeni na waitu saumu ghad, yani kwamba hili linawezekana likaingia akilini kweli? Yani maswahaba walikimbia wakatoka majumbani kwao wakiwa wanawahi msikitini kunuizwa na Mtume. Yani hili linawezekana tukiwa ni wakweli wa nafsi zetu kwamba hili la kwamba watu walikuwa wananuizwa msikitini lipo. Tukisema ni madhehebu ya Imamu Shafi'i, je, ndiyo ilikuwa njia yake hii? Ndivyo alivyofundishwa hivi? Tunakuta ni mambo ambayo yameingizwa na watu kwa kuona ni mambo mazuri katika dini, ni mambo mepesi katika dini, bali haya kama tulivyoelezea ndiyo mambo ambayo yanawarejesha watu nyuma, yanawakosesha watu fadhila mbalimbali. Pia katika ibada za swala, mtu ananuia, anaswali ya dhuhuri, kutamka kule nia, anatamka nia ya magharibi. Kwa hiyo inabidi arejee tena, kule kurejea tena, mwisho wa siku anaikosa rukuu, na akikosa rukuu amekosa rakaa nzima. Hii ni katika namna ambayo sheitani amewachezea watu akili zao na vichwa vyao, kwa sababu kisha kosa rukuu tayari umekosa rakaa, na sheitani yeye anafurahia jambo lile kwamba hujaidiriki swala yote kwa ukamilifu ukiwa pamoja na imamu. Hivyo ndugu zangu Waislamu, ulama wanatuelezea kwamba nia ya mja ina nyakati tatu maalum. Bimaana mtu wewe hivi leo unaweza ukaweka nia kwamba mwakani insha Allah nikiwa ni mzima nitafunga tena Ramadhani. Nia hii ulama wanasema inakubalika. Lakini pia nia unaweza ukaiweka kwa muda mfupi, kama vile ambavyo unakula daku, ndio ukaweka nia wakati huo. Na tukisema nia si kutamka, kutamka ni bid'a, ni uzushi, ni jambo ambalo hajalifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia hii idadi ya masiku 30 au masiku 29 zimekuja riwaya kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna namna ambavyo aliweka vidole vya mkono wake, kuna namna ambavyo aliweka vidole vya mkono wake akaashiria namba 29 na akaashiria pia namba 30, kisha akasema hivi ndivyo ambavyo tunavyohesabu sisi kuihesabu hii idadi ya masiku ya mwezi wa Ramadhan kwamba ni 29 na 30, kwamba namna ya kuhesabu hivi kwa kutumia vidole, kwa kuweka namna hii au namna hii, ndio namna ambayo tunavyohesabu sisi ambao hatujui kusoma wala kuandika. Kwa mwezi wa Ramadhan ima iwe ni siku 29 au iwe ni siku 30. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, pia kutaka sala na salam zimwendee mtume wake sallallahu alayhi wasallam na wale wote watakaokuwa ni wenye kufuata mwongozo wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Hotuba hii ya pili tunaendelea kukumbushana ufaradhi, uwajibu, ulazima wa saumu ya mwezi wa Ramadhani. Saumu hii ndugu zangu Waislamu, sote tunafahamu kwamba ni ibada ambayo haipatikani katika mwaka isipokuwa mara moja. Saumu hii ndani yake imefungamana na kisimamo cha tarawih, kisimamo cha tarawih ambacho hakipatikani Ndani ya mwaka isipokuwa ni mara moja, nao au kisimamo hicho kinapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, kisimamo hichi cha tarawih ulama wanaelezea kwamba ni katika sunna, ni katika jambo ambalo limesuniwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zimethibitika riwaya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaswalisha maswahaba zake kisimamo cha tarawih msikitini takriban siku 3 mpaka siku 4. Kisha baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam siku iliyofuata akawa haonekani msikitini. Pindi ambapo maswahaba walipomuuliza kuhusiana kwamba tulikusubiri ile siku ya jana, lakini vipi, mbona hatujakuona ukitokea msikitini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka wazi kwamba nimehofia isije ikafaradhishwa ikawa ni lazima kwenu nyinyi, hivyo ndo maana sikutokea ile siku ya jana. Lakini ndugu zangu Waislamu, pamoja na kwamba hiki kisimamo cha tarawih ni sunna, natakikana tutafakari, ni sunna ndiyo, lakini sunna hii ni yenye kukokotezwa. Yatakikana kila mja kwa wakati wake na fursa yake asipitwe na hii swala ya tarawih. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yoyote ambaye mwanamume au mwanamke ambaye ni Muislamu atakayesimama kisimamo cha Ramadhan imanan, hali ya kuwa anaamini malipo ya Allah tabaraka wa taala, wa ihtisaban, na anatarajia ujira wa Allah tabaraka wa taala kupitia kisimamo hicho cha tarawih, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, basi atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Lakini makhulafa pia radhiallahu ta'ala anhum, Umar na wengineo, limethibitika hili jambo la kuwakusanya watu misikitini kwa ajili ya kuswali swala ya tarawih. Na swala ya tarawih, katika makosa ambayo yanafanyika katika swala hii, kuna baadhi ya watu ambao kuna misikiti unakuta inaswaliwa rakaa 20. Sasa mtu anaswali rakaa 8 kisha baada ya hapo anaondoka, au kisha baada ya hapo anakaa nyuma anaswali witri anaondoka. Jambo hili si sawa. Kisimamo cha tarawih zimekuja riwaya mbalimbali zikitaja kwamba inafaa kuswali rakaa 8, yani bimaana 8 za tarawih alafu rakaa 3 za witri. Na pia imethibiti kuswali rakaa 20, rakaa 20 hizo za tarawih kisha rakaa 3 za witri. Pia jambo hilo limethibiti. Hivyo yule ambaye ataiswali katika msikiti ambao unaswaliwa rakaa 20, aswali zote 20 kwa ukamilifu, asiswali rakaa 8 kisha akakaa pembeni akaswali witri rakaa 3. Jambo hilo halifai, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man qama ma'al imam, kwamba yule ambaye atakayesimama pamoja na imam katika swala ya tarawih mpaka imamu akaondoka, ataandikiwa mtu huyo ni sawasawa na amesimama usiku mzima. Sasa wewe utapokuwa umeswali rakaa 8 kwenye rakaa 20 kisha ukaondoka, maana yake wewe unakuwa umeondoka katikati ya kile kisimamo cha imamu, na utakuwa haujaandikiwa kwamba ni sawasawa na yule ambaye amesimama kisimamo cha siku nzima. Saumu ya Ramadhani, ni yupi ambaye ni wajibu kwake yeye kufunga saumu ya Ramadhani pale ambapo mwezi unapokuwa umeonekana, mwezi umeandama? Ni nani ambaye ni wajibu kwake yeye kufunga saumu ya Ramadhani? Ni wajibu ala kulli muslim, ni wajibu, ni lazima kwa kila Muislamu anayejijua yeye ni Muislamu, anamwamini Allah tabaraka wa taala, na pia anaamini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye nabii wake, na pia anaamini uwajibu wa swala, na pia anaamini ufaradhi wa zaka, na anaamini ufaradhi wa saumu ya Ramadhan na hajjul baiti. Basi mtu huyo inatakikana afunge mtu huyo, kwa sababu vingine atakuwa ni Muislamu. Muislamu yupi? Baligh, takikana awe ni Muislamu aliyebaligh. Na ulama wanaelezea kwamba jambo la baligh linapatikana kwa mambo matatu, maana moja ya mambo matatu. Kwa mwanamume au vijana wa kiume ni kufikisha miaka 15. Kama sio miaka 15 basi ni inzalul mani, maana kutokwa na mani. Kama sio kutokwa na mani basi ni nabatatu sha'rul ana, kwamba mtu kuotwa na nywele za sehemu ya siri. Lakini linazidi jambo la nne, Kwa mwanamke, bimaana mwanamke pia ni mambo haya matatu: afikishe miaka 15, na pia aote nywele za sehemu ya siri, lakini pia atokwe na manii, na linazidi kwa mwanamke kutokwa na damu ya hedhi. Kwa hiyo pindi ambapo Muislamu tapokuwa haya mambo manne yamepatikana kwake yeye moja wapo, basi mtu huyo ni faradhi kwake yeye kufunga. Lakini pia wanavuliwa watu ambao ni watu wazima, hawawezi kufunga saumu kutokana na utu uzima, basi sheria ya Allah tabaraka wa taala imeruhusu kwa wao kufunga, lakini watakuwa wakilisha maskini kila ile siku ambayo ameifungulia. Kwa mfano, kama mtu leo ni mtu mzima hajafunga, basi takikana alishe maskini kilo 1 au kilo 1.5. Lakini pia mtu ambaye ni mwenda wazimu, mtu ambaye hana akili, au mtu ambaye amedirikiwa na kifafa, akili yake imeondoka, basi mtu huyo saumu si wajibu kwake yeye, kwa sababu saumu ni wajibu kwa ule mtu ambaye ana akili zilizokuwa zimesalimika. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhum kama rabbani saghira birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa aqimis salah.